Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Asante sana, asante Mheshimiwa Katibu wa Jukwaa la Siasa la Watu Wenye Ulemavu Tanzania, ndugu yangu Wanasiliwa. Kama alivyotanguliza kusema katibu kwamba mimi naitwa Ndonge Saidi Ndonge, natokea AAFP, lakini leo nipo hapa ni mwenyekiti wa Jukwaa la Siasa la Watu Wenye Ulemavu Tanzania, ndio mbeba maono. Sasa ndugu waandishi wa habari, kwamba tumekuja hapa leo kwanza kujitokeza, kujitambulisha kwamba sisi wanasiasa wenye ulemavu tupo na tupo kwenye vyama. Maana yake nini sasa? Kwamba tumeanzisha hili jukwaa ni kama gundi. Jukwaa hili sasa ni kama gundi kwa sababu kumetokea na dhana ya kuona kwamba hata kama tunafanya hatuonekani kwenye tasnia mbalimbali, hatuonekani kama tupo, labda kwa sababu ya uchache ama vipi. Kwa hiyo tulikuja na jambo la kuanzisha jukwaa la watu wenye ulemavu Tanzania, yani jukwaa la siasa la watu wenye ulemavu Tanzania. Nia na madhumuni sasa tujirasimishe rasmi kama wenzetu makundi mengine walivyojirasimisha. Tunaamini kwamba wapo watu ambao wanaonekana ni wanasiasa pase, lakini wapo kama vile wanawake, lakini wapo vijana, lakini watu wenye ulemavu tumekosekana kuonekana uwepo wetu ndani na nje. Kwa hiyo watu wanaweza kuona Andonge yuko FP, mwingine nani yupo kwenye chama kingine. Kwa hiyo tumekuja na wazo hili kwamba tuanzishe jukwaa ambalo ndo litakuwa jukwaa letu la wanasiasa wenye ulemavu. Tutakuwa tunasemea mambo yetu humu, kwa sababu huko kwenye vyama huko kwenye kwingine hatujapata uwanja mpana wa kisiasa wa kufanya, na hata kama tunafanya tumeonekana bado hatushirikishwi kwenye ngazi ya maamuzi, na hiyo ndo madhumuni yetu. Na tunapozungumzia wanasiasa kushirikishwa katika ngazi ya maamuzi, maana yake tunazungumzia kwenye mamlaka ya kiserikali, na nyinyi wote ni mashahidi kwamba ngazi za kiserikali za siasa zipo ofisi mbili, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huko ndo ambapo mamlaka za kisiasa zipo, na sisi mpaka leo tangu tuanze kwenye siasa, ianze siasa nchi hii mpaka imekuja vyama vingi, tangu chama kimoja mpaka vyama vingi, bado tumeona ushiriki wetu, ushirikishwaji wetu kwenye ngazi za maamuzi haupo na hawataki uwepo kwa njia moja ama nyingine. Na hiyo imefikia sasa tufanye maamuzi haya kwamba tuanzishe hichi chombo, na hichi chombo sasa tunakirasimisha rasmi kupitia mamlaka zilizopo. Tena tunaamini kabisa serikali itatuona na lengo letu la kushirikishwa litafikia hapo, kwa sababu watu wenye ulemavu nchi hii tumekuwa hatuna ngazi kubwa ya maamuzi, yani hatuna vile vyeo vikubwa vya ngazi ya maamuzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mikutano mbalimbali inayofanyika na vikao mbalimbali vinavyofanyika, uwepo wetu, ushiriki wetu unakuwa haupo. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa kuanzisha chombo hichi na kwa kujieleza kwamba sisi tunahitaji nini, inawezekana hawajui tunahitaji nini, lakini kwa kueleza kwamba tunahitaji nini watajua kwamba hawa wanasiasa wenye ulemavu wana mahitaji moja mbili tatu, na naamini itatekelezeka. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona kwamba nchi hii ilikuwa na ukwamo wa kisiasa kwa miaka takribani kama 7 kama sio 6, lakini ilipokuja serikali ya awamu ya 6 iliamua kutoa huo mkwamo, na ilipoamua kutoa mkwamo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kuweka kamati mbalimbali ili kutatua huo mkwamo wa kisiasa, na ikatokea kitu kinaitwa kikosi kazi cha rais ambacho kilipewa mamlaka na rais kuchukua maoni, kuyachambua na kupeleka ripoti, na hatimaye ilipelekwa hiyo ripoti kwa Mheshimiwa Rais. Na siasa ya nchi hii mpaka sasa bado kuna michakato mingi inafanyika kutokana na ripoti ya kikosi kazi.
Sisi kama watu wenye ulemavu, wanasiasa, tumejaribu kuipitia hii ripoti ya kikosi kazi, ni ripoti ya rais ya kikosi kazi. Tumeona imetuacha. Tumeona imetuacha. Lakini tukawa wavumilivu tena kuona kwamba wametuacha kwa bahati mbaya ama imekuwaje, lakini tunaona sasa trend linatuacha kwa sababu mambo yanaenda na hakuna kitu ambacho sisi tunashirikishwa kwenye nchi hii. Katika mambo yote ya kisiasa hatushirikishwi, na kama tutashirikishwa, tunashirikishwa kwa vyeo tofauti na wenzetu makundi mengine wanashirikishwa kutokana na jinsi ya muonekano au jinsi yao au jinsia wenyewe wanasema. Sasa kimsingi kabisa tukaamua na sisi tupitie sasa ripoti ya kikosi kazi. Ripoti ya kikosi kazi tulipoipitia tukaona kwamba yanayotokea kutokana na uchambuzi ama maoni ya kikosi kazi. Kwa hiyo tumeona leo tuvunje ukimya na tuje mbele yenu, tuje kuwaeleza kwamba kama waathirika, basi sisi tumekuwa waathirika wa kisiasa wa nchi hii. Hata pale palipotafutwa ufumbuzi sisi bado tumeachwa. Na hiyo tunajikita, ndugu waandishi wa habari, wenyewe nyinyi mnajua kwamba kikosi kazi kilitimia, kilichaguliwa watu wengi, wanasiasa, maprofesa na watu ambao washawahi kushika nyadhifa ofisi nani kwenye serikali hii. Lakini mwisho wa siku mapendekezo alotoka nayo hayakuwa rafiki kwetu, au sio mapendekezo ambayo yanatufeva sisi kwa muda mfupi. Wametuweka bakaa kwa muda mrefu, lakini hata hiyo muda mrefu tunaona kama vile bado wanatuacha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.